Mchezaji wa kutoka Uingereza Aaron Rai ndiye mshindi wa makala ya mwaka huu ya mashindano ya gofu ya Kenya Open ambayo yalikamilika hii leo katika uwanja wa Muthaiga. Mchezaji huyo ambaye mwaka jana alikosa kuandikisha matokeo ya kufana aliwapiku wapinzani wake waliokuwa uongozi si kwamba walichukua uongozi siku za kwanza na kutoa ushindi. Rai alitoa shilingi milioni 3.9 ambazo alizawadiwa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alihudhuria fainali. Adrien kutoka Ufaransa alichukua nafasi ya pili huku Laporta Francesco akichukua nafasi ya tatu. Mkenya Simon Ngige alimaliza katika nafasi ya 38 huku Dismas Indiza akichukua nafasi ya 58 na Riz Charania akimaliza wa 60.
I don't think it's sunk in just yet, but it feels pretty good. I'm sure when we have a little bit of time to ourselves, it'll be amazing. And I feel very fortunate and very blessed to win this week.